Shemeji, habari za huko?
Safi tu, shikamoo.
Mama vipi hali?
Safi, nasemaje mzee wangu?
Yeye ajambo kwa kweli, anaendelea tu vizuri.
Wewe wapi sasa?
Naenda kununua dawa hapo duka la madawa.
Na mzee mmoja.
Nimwacha na buibui.
Basi sawa.
Haya, lakini shemeji, mimi nina hoja kidogo na maongezi na wewe.
Ongea tu, mimi si nipo nakusikiliza.
Sawa. Hivi una muda gani tokea umefunga mgahawa wako?
Na kama siku 2 hivi au 3.
Unajua ni tofauti sana kwa roho uliokuwa nayo kwa jinsi unavyotujali na kututhamini. Laiti kama ningekuwa na mtoto wa kike ningekupa bure. Mbona unicheka sasa?
Sikucheki shemeji, unajua unanifurahisha.
Kweli naongea mimi kutoka moyoni, yani laiti kama ningekuwa na mtoto wa kike ningekupa bure, yani bure kabisa, bila hela ya barua wala mahali. Ningekupa tu kakae naye.
Shemeji. Labda nikwambie kitu shemeji. Sawa. Mzee Mponda rafiki yangu. Sawa. Mzee Mponda mimi mzazi wangu kama ulivyosema hivi kwamba unaweza ukaniita mwanao. Kwa mzee Mponda mimi ni mwanae. Sawa. Kwa hiyo swala la kumwangalia, kumhudumia, kumjali hilo ni jukumu langu.
Hivi wewe mwenyewe unajua mimi na Mzee Mponda tulikotokea. Mimi ni mke wa kwanza. Na unajua kabisa yule mwanamke wa pili Mama Shani alivyomuoa, amemuoa juzi tu.
Najua hiyo.
Unalijua? Ila siku ile nilifurahi sana Mzee Mponda nilivyomwona amechukua karatasi kukabidhi wewe. Kwa sababu niliamini ile karatasi atapewa yule mwanamke Mama Shani. Lakini baada ya kuona yule Mzee Mponda anaitoa karatasi anakupa wewe, yani kwa kweli nimefurahi. Yani kile kitu kimenifurahisha sana. Kwa sababu najua kwenye ile karatasi vitu vingi ameorodheshwa yule, na kipindi hicho unajua yule mwanamke ni mchawi. Yule ndo anasababisha mimi mume wangu aumwe. Hivi ulivyoangalia kuna kitu chochote mimi nimeandikwa mule?
Kuhusu swala sijui wewe umeandikishwa nini, kimeandikwa kipi, mimi hilo sijui na sielewi chochote na sitaweza kukuambia lolote kwa matakwa ya mwenyewe mzee.
Shemeji, niambie tu ukweli.
Right, ningeisoma ile karatasi labda ningejua chochote, lakini mimi ile karatasi sijaisoma, sijui chochote. Yaani sijui chochote. Basi mimi naenda kwa mzee Mponda.
Haya, lakini usiende kumwambia lolote.
Haina shida. Si utanikuta?
Nakukuta.
Basi sawa.
Zingatia hilo basi, usiende kusema lolote.
Mume wangu chakula.
Asante.
Lakini kama unakaa hivyo jamani. Eh? Ama kweli wanawake wengine wabaya. Ndio nataka kuvusha shati.
Hapana, joto kali, nimevua mwenyewe ile shati.
Ah, sawa.
Wewe mwanamke, wewe una akili timamu kweli?
Wewe. Nimemwaga mimi, umemwaga wewe.
Ina maana wewe mule hujaniona? Umeshindwa kupika hata kula kuzunguka mpaka unakuja hapa kuja kunimwagisha chakula.
Usinipande kichwani. Sasa ndo nasema hivi, naenda kumfuata mume wangu.
Nini?
Nini nini? Wewe chakula cha kumlisha mimi mume wangu hiki?
Yaani wewe
Chakula hiki cha kumpa mimi mume wangu?
yaani wewe mwanamke mchawi unchukua mume wangu?
Umelala naye sana. Sasa leo
Hapa atoki. Yaani huyu mwanamke kumbe mimi anijui eh?
inuka tuende mume wangu. Nimeshachoshwa. Inuka tuende. Mwache bwana.
Mtaniua.
Nimechoshwa na huyu.
Mama,
Mwache bwana.
Mwache.
Kila siku anakaa kwako huyu.
Mtaniua.
Mwache.
Mnaniumiza jamani.
Mwache.
Mtaniua. Naumia.
Mwache.
Naumia.
Mwache zamu yangu.
Mtaniua.
Wewe mwanamke vipi?
Naumia.
Hata mwanamke. Wewe zamu yako imeshaisha, umekaa naye sana.
Jamani, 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 kwani vipi jamani? Kwani vipi? Mwache. Mwache, mwache. Kwani vipi? Yaani nimetoka dakika 5 tu jamani, mambo hivi.
Shemeji huyu anazidi zamu yangu.
Ah.
Safari zamu yangu. Kila siku analala kwake, kila siku analala kwake, na mimi nataka niuguze hivyo hivyo.
Wewe boy. Hebu tulia kwanza, tulia, tulia. Boy, mshike mzee twende. Mbona mnakuwa katili hivi? Wewe hebu mpeleke na.
Niache huko.
Hebu acha jamani, hebu tulieni, hebu tulieni, acha nini?
Niache huko. Niache huko. Kwanza mimi nimekuja hapa nimejipanga.
Hebu tulia kwanza, tulia. Mbona mnakuwa na tabia mbaya hivi jamani? Nyinyi mbona mnakuwa na tabia za ajabu hivyo? Yaani baada ya kufikiria mume wenu mfanye nini ili apone, mnakuwa na mambo ya ajabu hivi.
Mimi nashangaa mimi nimefuata mume wangu sasa
Tulia kwanza. Mbona mna mambo haya jamani? Hebu nenda kafanya majukumu yako mengine. Na wewe? Ah. Twende. Bwana vipi mzee?
Sitaki kulala.
Wataniua hao wanawake.
Basi lala mzee.
Wataniua mimi wanawake.
Lala basi pumzika.
Odi. Odi. Odi.
Nani?
Shani.
Ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Ah.
Nimetumwa na mama nje kukuita.
Kuna nini?
Mimi sijui, mimi kaniambia tu nje kukuita.
Basi sawa, ngoja niweke vitu vizuri tuongozane.
Amna, mimi amenituma nije kukuita, mimi naenda huko dukani.
Basi sawa.
Niaje bra?
Fresh, mambo vipi?
Mambo yanaendaje?
Kama kawa.
Mwanangu nakuita tangu kule unisikia, niko busy kweli kweli.
Niache tusojue na mambo mengi.
Ah, see. Poa. Wewe, mimi shida yangu kuja kuazima nguo.
Ya shungu.
Nibadili. Unajua mzee wa vijambo.
Nenda nyumbani pale kwenye ua la kwanza utakuta funguo.
Ah, ila pale pana maua mengi.
Sojua hii njia unajua tunakotokea huko.
Ndio.
Ua la kwanza.
Basi haina noma.
Poa.
Ah. Kumbe ni huko.
Basi poa.
Poa poa.
Mashani. Wewe shemeji.
Shemeji.
Mimi nilijua tu shemeji yangu lazima ufike. Maana shemeji wewe.